Hivyo ndivyo itakavyokuwa. Siku zote tutalinda imani yetu na utukufu wetu na nyota zetu.
Ndelu ndelu ndelu.
Ndelu sa ndelu sa ndelu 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 sa ndelu sa.
Ndelu ndelu ndelu. Baraka.
Naam mchungaji.
Linapopotea tumaini, basi iko njia Mwenyezi Mungu anafungua. Na linapopotea tumaini, basi Mungu iko namna ameifanya juu yako. Kwa hiyo usivunjike moyo wala usionyeshe kwamba Mungu hayupo nawe, isipokuwa ni mipango yake Mwenyezi Mungu pekee ndio yenye kubadilisha leo na kesho, maana mwanadamu hawezi chochote kile. Kiukweli mkeo amefariki.
Mchungaji, si umetoka kuniambia pakuwa kwamba mke wangu hajafa? Kuna mambo ya kishirikina ambayo yamefanyika na hayo mambo yanatokea katika upande wa familia ya mke wangu. Nifumbulie hilo fumbo mchungaji, tafadhali.
Wewe.
Mimi?
Naongea na wewe.
We mtoto wewe, shika adabu yako. Wewe ni kama mimi ni mkubwa kwako, au kwa kuwa sina ndevu ndo unaona unanidharau wewe? Mimi siitu wewe, naitwa Kibabage. Tena kwa umri wako wewe ita mjomba Kibabage.
Labda nikwambie Baraka, hakuna nguvu zozote za giza kama wewe unavyoamini. Hakuna. Wala hakuna nguvu za kishirikina ambazo ziko ndani ya kifo cha mke wako, isipokuwa imani yako inaamini hivyo, lakini pasina kukumbuka kwamba Mwenyezi Mungu ametufundisha, ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu mingine, maana kuabudu miungu mingine kati ya Mungu ni dhambi.
Sasa mchungaji, mimi nafanya nini? Na wewe ndo nakutegemea katika hili. Mchungaji, nitaenda wapi?
Tunaweza tukafanya maombi na tukajaribu kunena kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo anyway, naomba uniachie. Naomba uniachie hilo jambo nilifanye. Kwa sasa mwili wa mkeo inabidi ubaki madhabahuni kwa ajili ya maombi.
Wewe shika adabu yako.
Nenda kumwambia Baraka ukweli kuhusiana na kifo cha mke wake. Na muhusika mwenyewe ni mjomba wake.
Unataka kuniponza. We katoto, unataka kuniponza. Ndugu yangu, mdomo wangu naupenda. Siwezi kwenda kumwambia.
Na kama hujamwambia Baraka ukweli,
Nitakufanyia hiki.
Dada Malaika. Aha, mi lazima nikamwambie. Yaani nikitoa tu hapa mguu wangu moja kwa moja mpaka kwake. Ha, lazima nikamwambie. Jamani. Ni kama tuko Sumbawanga. Mtaa umegeuka kuwa Sumbawanga. Ah, kwani kale katoto kanyu kenyewe hakana mdomo mpaka mimi nende nikamwambie, lakini sikana nguvu. Ah.
Kwa sababu Mungu anasema ombeni nanyi mtajibiwa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Na maandiko matakatifu yanasema yoyote mwenye kuamini katika Mungu, Mungu hufanya nusura dhidi yake. Mungu hufungua milango ya neema na riziki. Kile kilichoonekana kimekufa basi kitarudi kuwa kizima.
Sema amen.
Amen.
Basi tuamini katika Bwana. Niacheni ifanye hii kazi. Baada ya hapa nafikiri utakuwa unakuja pamoja, tuungane kwa ajili ya maombi. Sawa?
Okay. Nashukuru sana. Nashukuru sana mchungaji. Bora nilivyokutana naye Kibabage ndugu yangu. Ujue sasa hivi nimechanganyikiwa, sijui mbele yangu wala nyuma yangu naelekea wapi. Nipo kwenye giza ambalo nahitaji kuona mwanga, na wewe huu mwanga ndio unaweza kunipatia. Mara mwisho nakumbuka ulikuja nyumbani kwangu ukataka kuongelea kuhusu kifo cha mke wangu, lakini sikukuelewa, ukawa umekimbia. Tafadhali rafiki yangu, naomba uniambie ukweli uliojificha juu ya hili swala.
Mimi mada yangu ni ile ile kuhusu mkeo. Yaani mke wako kilichomkuta. Kwanza picha linaanza vitu fu. Nikasema ma nini tena hichi? Akanyanyuliwa hivi mke wako, akadundishwa ki, akaruka juu tena, akarudishwa ki. Nikasema si ndo penyewe hapa, mtu anafanywa kitenesi, ghafla mkeo chali. Nikasema mama, Sumbawanga hiyo moja. Aliyefanya yote haya ni yule mjomba.
Ni mjomba yupi unayemwongelea aliyofanya hilo tukio?
Mjomba
Kibabage, tafadhali naomba uniambie katika Kibabage. Mbona sikuelewi Kibabage, niambie basi. We, Kibabage. Kibabage.
Baraka, hii ni vita. Tena ni vita ya Sumbawanga na Baghdad. Asante kaka.
We Kibabage. Kibabage. Ananichanganya. Hili swala limekaaje?
Kwa nilichokiona mimi kwa macho yangu, mke wako kilichomkuta, usingekuwa hapa sasa hivi.
Kiukweli mkeo amefariki.
Kibabage, kwa nini nilichokwambia umekipuuza?
Dada Malaika, vita ya Sumbawanga unataka kunipatia mimi mtoto wa Mwanza kweli? Nilipojaribu kumwambia Baraka ukweli, sauti yangu iligoma. Yaani ilikuwa bubu wa ghafla. Kazi yako siwezi kuifanya.
Kibabage, nenda kawaambie Baraka ukweli.
Aku utaniponza, utasababisha nife bure.
Nilikuonya usifuatilie maisha yangu, na nikakuonya ufunge mdomo wako, lakini haukutaka kunisikia. Wewe ni kiburi, wewe ni jeuri, si ndio? Sasa basi, ngoja nikuonyeshe kilichomnyoa kanga manyoya ya shingoni. Nderu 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 saknan, nderu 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 saknan.
Nilikupa onyo, lakini hukutaka kunisikia. Kwa nini unawatesa binadamu wasiokuwa na hatia? Ngoja nikuadhibu.
Sasa hii ni vita dhidi ya Sumbawanga na Pangani. Acha nikae pembeni nikaishuhudie.
Tuna changamoto kubwa inatukabili. Ni changamoto ambayo tunahitaji kuwa makini, kujipanga kwa namna yote ile kuhakikisha tunapambana nayo. Ni hivi, yule mtoto amerudi. Yule mtoto amerudi na amerudi tofauti kidogo na vile alivyokuwa hapo mwanzo. Yule mtoto sasa hivi amekuwa na nguvu ya ziada kuliko hapo mwanzo. Hivyo basi tunapaswa kuhakikisha tunafanya juu chini kuzimaliza nguvu zake, na tukimaliza nguvu zake itatusaidia sisi kulinda heshima yetu, ili mimi na wewe tusidhalilike wala mtu yoyote kwenye chama chetu.
Mr. Mtogomi, yani kama napatwa kustuka, lakini sioni kama kuna haja ya sisi kuwa na pressure na kuwa na mioyo yetu iwe juu kwa sababu ya kitu kidogo. Unafikiri anaweza akatufanya nini?
Hatari yake ni kubwa, ni kubwa kuliko unavyodhani wewe. Nguvu alizokuwa nazo hapo mwanzo zina mageuzi makubwa sana. Sasa hivi amekuwa wa moto. Nimejaribu mara kadhaa kumsoma, majivu ya volkano yamemshukia. Nimejaribu kumsoma, nimejaribu kumgusa, nimeungua. Ndio sababu nimeamua kukwambia hivi kwamba tunahitaji kujipanga kuhakikisha kwamba tunalinda heshima yetu.
Mr. Mtogomi. Mimi naamini hakuna kitu ambacho kinashindikana kwa sababu nguvu ya Razna ni kubwa sana. Naamini kama kafara yako ikitimia na tukifanya ibada zetu vizuri, huyu mtoto hawezi kutusumbua. Tutafanya kama vile tunavyofundishwa kufanya. Kama nina uwezo wa kukemea mapepo ya ajabu, kama nina uwezo wa kutoa kila aina mapepo na majini makubwa, sidhani kama mtoto mdogo anaweza kanisumbua. Au Mr. Mtogomi umenisahau?
Nakumbuka ulichokifanya Zanzibar. Kile kitu kilikuwa kikubwa sana, ni maajabu. Lakini huyu mtoto anahitaji tujipange. Tujipange kweli kweli, kwa sababu
Sawa.
tukifanya masihara tutadhalilika.
Huu ni wakati sasa wa kuvuta taswira mpya ili kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Naamini tukiungana pamoja na tukifanya kazi kwa ushirikiano, sidhani kama nguvu ya Lazna inashindwa kufanya kazi yake.
Laznan, Laznan hajawahi kushindwa.
Nderu nderu.
Ndelu Saknan.
Nderu nderu.
Ndelu ndelu.
Nderu nderu. Ndelu Saknan Laznan.
Ndelu Saknan Laznan.
Ndelu Saknan Laznan.
Ndelu ndelu.
Nderu nderu.
Ndelu Saknan.
Ndelu Saknan.
Nderu nderu. Ndelu Saknan. Nderu nderu. Ndelu Saknan.
Ndelu Saknan.
Mume wangu, leo ni siku kubwa sana ya kutoa kafara. Najua umeshindwa kwenye ubunge, lakini nataka nikuahidi kitu kimoja. Safari hii sio ubunge tu, hata uwaziri. Lakini napenda nikuombe kitu kimoja mume wangu. Pale tutakapomtenganisha mama na mtoto, naomba umrudishie uhai wake. Kisha mama asafirishwe kwenda mbali. Lakini Baraka nataka akaozee jela, atokomee huko, asirudi tena. Najua hilo swala unaliweza mume wangu.
Ufalme wa Laznan ni huru. Ufalme wa Laznan haujawahi kushindwa na chochote. Lakini vipi kama tukiweza kumfufua na kumrudishia uhai wake? Ingalikuwa anajua aliohusika na hili ni mmoja kati yenu.
Laznan Saknan. Laznan ni utukufu. Laznan ni heshima. Laznan ni ulinzi. Endapo leo tutamrudishia uhai wake, na kuahidi hatakuwa na kumbukumbu yoyote chini ya jua, hatokumbuka chochote chini ya nyota, wala hatakuwa na ufahamu wowote chini ya mwezi. Atabaki kuishi gizani, hatauona mwanga, hatoliona giza, wala hatosikia sauti yoyote zaidi ya sauti kutoka kwake Laznan. Atamsemesha na kumuongoza.
Sawa, lakini na mimi namuhitaji sana niweze kumtumia, nifanye miujiza kama aliweza kufanya miujiza manabii wengine wakubwa, niweze kuponya vipofu, niweze kuponya viziwi, niweze kufufua waliokufa warudi tena waione dunia. Naamini mafuta yake yatanipa nguvu na mamlaka ya kuweza kuwasaidia watu wengine. Lakini vipi kama nyinyi mnaona tumfufue na kumrudishia uhai?
Hapana Pasta Masembe, unajua wewe ni mwenzetu na tunakutegemea sana, lakini kwa hili hapana, kwa sababu sisi kama familia bado tunamhitaji, na ni vema kama ungesubiri, kwa sababu huu ni sawa na mti wenye matunda. Kama tukimwacha tutazidi kuchuma taratibu. Nina imani mbeleni utapata unachokihitaji na utajaza waumini wengi sana kwenye kanisa lako. Tafadhali.
Sawa, nitatunza mipaka, nitatunza misingi na makubaliano ya Laznan. Maana yeyote yule mwenye kutoka nje na mkataba na makubaliano ya Laznan, basi adhabu kali inachukuliwa zaidi yake. Nitakuwa tayari kulinda mipaka hii, lakini kama leo nimekuwa tayari na kukubali matakwa yenu, basi kesho mkubali kulinda misingi na matakwa yangu pia. Nafikiri tutakuwa tumeelewana.
Lazima. Lazima.
Ufalme wake ni imara na uhuru, maana njia zote ni za kwake.
Tunaamini katika lazima, ewe mtukufu wetu. Nderu nderu. Nderu nderu. Nderu nderu. Nderu nderu. Nderu safi.
Mwacheni mke wangu!